Inajulikana kama ni Team Chui, kwamba tumechoka kunyanyaswa na walimu, tumechoka kufuatiliwa na nini, kwa hiyo tunataka tuwe free. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tukaona inawezekana tukawa tunaunganisha na tukio ambalo limetokea la kutaka kuchoma jengo la shule ya sekondari ya Minaki. Sasa baada ya kupewa taarifa hiyo, ndio maana nimefika hapa kwanza moja kuongea na wanafunzi kwamba moja ni kwamba kama serikali ya mkoa kupitia kamanda wa polisi wa mkoa tunafanya uchunguzi wa kina ili kujua ukweli wa tukio hili. Nani amehusika na jaribio la kutaka kuchoma jengo la shule, whether ni wanafunzi wenyewe ama kuna mtu kutoka nje ya shule hii. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, RPC kupitia OCD na vyombo vyote ndani ya mkoa wetu tunafanya uchunguzi wa kina ili kujua nani hasa alitaka kuchoma jengo la shule ya Minaki. Kwa hiyo ndio kazi ya moja ambayo pia nimeongea na wanafunzi ambayo kama kuna changamoto ambazo wanadhani wanazo, ustaarabu sio au hasira sio kuchoma jengo. Nimesema kama kuna changamoto ambazo nyinyi wanafunzi mnadhani mnazo hapa Minaki, nimeelekeza kwamba waziainishe, zifikishwe kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya ataniletea ili tuone kama ziko ndani ya uwezo wa serikali ya mkoa tuweze kuzitatua. Lakini changamoto zile sio kwenda kuchoma moto jengo, hiyo sio njia ya kistaarabu. Lakini pia rasi nimemwagiza nikasema pia tuangalie kama kuna changamoto ya walimu au kuna tatizo la walimu, pengine labda hawafundishi vizuri au wananyanyasa ama wanaonea wanafunzi. Kwa hiyo haya yote tutaangalia.
Huwezi kubaini hasa ni eneo lipi lenye hitilafu. Wakati huo walikuwa wamebaini ofisi ya makamu inawaka moto. Moshi ulivyo huwezi kuamini kama